Siri sita za kuwa na ngozi inayopendeza. Kunywa maji mengi. Maji ni muhimu kwa afya ya ngozi yako. Husaidia ngozi kuwa na unyevunyevu na huondoa sumu mwilini. Kunywa angalau lita 2 za maji kwa siku ili ngozi yako iwe laini, yenye afya na isiyokuwa na makunyanzi. Maji pia husaidia kuzuia ngozi kukauka na kutoa mwonekano wa kijana. Kula vyakula bora na vya afya. Kula vyakula vyenye virutubisho vya muhimu, kama vile matunda na mboga za rangi za asili, ni muhimu kwa ngozi nzuri. Matunda kama machungwa, tikiti maji na mapapai yana vitamini C ambayo ni nzuri kwa uzalishaji wa collagen, ikisaidia ngozi kuwa na nguvu na kupambana na dalili za kuzeeka. Vyakula vyenye omega 3 kama samaki wa baharini husaidia kupunguza uharibifu wa ngozi na kuweka unyevunyevu wake. Matumizi ya sunscreen. Mionzi ya jua UV inaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa ngozi, ikiwa ni pamoja na madoa, wrinkle na hata kansa ya ngozi. Hivyo, hakikisha unatumia mafuta ya kuzuia jua SPF 30 au zaidi kila unapokuwa nje. Hii itasaidia kulinda ngozi yako na kuweka mwonekano wake safi na mzuri. Usafi wa ngozi. Osha ngozi yako kila siku ili kuondoa uchafu, mafuta na bakteria. Tumia sabuni laini ambayo haitairudisha ngozi yako kavu au kuathiri usawa wa mafuta kwenye ngozi. Hakikisha unapoweka cream au mafuta, unatumia bidhaa zinazokubaliana na aina ya ngozi yako ili kuepuka madhara. Vyakula vyenye omega 3 kama samaki wa baharini husaidia kupunguza uharibifu wa ngozi na kuweka unyevunyevu wake. Matumizi ya sunscreen. Mionzi ya jua UV inaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa ngozi, ikiwa ni pamoja na madoa, wrinkle na hata kansa ya ngozi. Hivyo, hakikisha unatumia mafuta ya kuzuia jua SPF 30 au zaidi kila unapokuwa nje. Hii itasaidia kulinda ngozi yako na kuweka mwonekano wake safi na mzuri. Usafi wa ngozi. Osha ngozi yako kila siku ili kuondoa uchafu, mafuta na bakteria. Tumia sabuni laini ambayo haitairudisha ngozi yako kavu au kuathiri usawa wa mafuta kwenye ngozi. Hakikisha unapoweka cream au mafuta, unatumia bidhaa zinazokubaliana na aina ya ngozi yako ili kuepuka madhara. Kuepuka msongo wa mawazo. Stress inafanya ngozi kuonyesha dalili kama vile chunusi na upele, hivyo ni muhimu kujitunza kiakili. Kupumzika, kufanya mazoezi au kutumia njia za kupunguza msongo kama yoga au kutafakari kutasaidia ngozi yako kuonekana vizuri zaidi na kuwa na afya. Pumzika vya kutosha. Kulala vya kutosha angalau masaa 7 ondoa 9 kwa usiku, kunatoa nafasi kwa ngozi yako kujirekebisha na kupumzika. Wakati wa usingizi, mwili unajenga seli mpya na huondoa uchafu, na hii ina athari nzuri kwa ngozi yako. Kulala vizuri pia kunaepusha mikunjo na uchovu wa ngozi. Matumizi ya maski za asili. Maski za asili kama vile asali, maziwa au papai zina virutubisho vya asili vinavyosaidia kuboresha ngozi. Asali inasaidia kupunguza uchochezi na kuimarisha unyevunyevu wa ngozi, wakati papai lina enzime inayosaidia kuondoa seli zilizokufa kwenye ngozi. Tumia sabuni yenye uwezo huu wa ajabu na virutubisho bora kwa ajili ya ngozi yako. Sabuni hii inafanya kazi zifuatazo. 1. Kuondoa uchafu na mafuta. Sabuni hii husaidia katika kuondoa uchafu, mafuta mengi na sumu zinazoweza kuziba pores na kusababisha matatizo ya ngozi. Kulainisha ngozi. Viambato vya asili kama shea butter na mafuta ya olive husaidia katika kulainisha ngozi na kuifanya ionekane kuwa laini na yenye afya. Kupunguza mikunjo. Kwa sababu sabuni hii ina virutubisho vya antioxidant, inaweza kusaidia kupunguza mikunjo na kuifanya ngozi kuwa na umri mdogo zaidi. Kwa jumla ni bidhaa ya asili inayosaidia kutunza ngozi kwa kuondoa uchafu, kulainisha ngozi na kusaidia kupambana na matatizo ya ngozi ili iwe nzuri na yenye afya. Kupata sabuni hii itakayo kutengeneza ngozi na kuifanya yenye kupendeza, bonyeza link chini.